Ingekuwa si haya madhabahu, mtoto wangu leo angekuwa hai. Kusema ukweli, ugonjwa ilikuwa imezidi hospitali. Ukienda akipimiwa hakuna ugonjwa, ugonjwa ni eti hakuna damu. Mbona hakuongezewa hospitali na akakuja kufaidika kwa kanisa?
Acha hayo ongezewa damu.
Hajawahi, alikunywa damu ya Yesu hapa pasta, na mtoto saa hii ako sawa. Mtoto mwenyewe aliniambia mama, si mtoto, ni mtu wa 22 years. Aliniambia mama, hii ugonjwa imezidi hospitali. Mimi wacha tuende kwa madhabahu ndio nifaidike. Mbona hospitali daktari hawakumsaidia pasta? Alafu kanisa ifungwe. Kwa jina la Yesu hii kanisa itasimama na wachawi watashindwa kwa jina la Yesu.
Mount Kenya. Juu ndoto ya leo na nimesema juu ya vyenye nimesikia vyenye kuko. Nikaota ndoto mimi nikienda tu kwa njia nikakutana na mhubiri mwingine wa kanisa fulani. Nikakuta yeye ndiye amebeba mtoto wake wa kike. Amembeba kwa shuka mgongo na ako na bibi yake. Sasa nikaanza kuwashauri sasa vyenye mtoto huyu ametobolewa masikio na hapa tena kwa pua, nikaanza kuwashauri. Sasa nikiwashauri nikapata Pastor Isaac baba yetu ako na mkutano kubwa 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 kabisa. Sasa mimi nikienda sifiki mwisho, watu ni wengi kama ule uko huko Sori. Hatufiki mwisho, unaenda unachoka, hakuna kufika mwisho, unaenda tu ni watu huoni mwisho yake. Sasa mi wakati nilienda nikatoka tena kushauri wale, nikakuta nikasikia baba akisema sasa wenye na sana nakimbia ndiye niende nitoe sacrifice. Sasa akasema wenye hawajafika kwa madhabahu watafika kesho. Sasa ndoto yangu ikaisha, lakini hakukuwa tunafika mwisho. Tulikuwa tunaenda watu wamejaa, uoni pande ile na uoni hii ingine, unaenda unachoka. Mimi najua itaishi.
Amen. Mungu atimize maono.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ni high time ya Pastor Martin kusimama kwa Nanyuki hii na hata Solio na hata huko Nyeri na maeneo yote Mungu anataka kumpa. Ni kwa maana watumishi wameshikana na kuungana pamoja Nanyuki hii na hata nje kwa sababu ya kupiga hili kanisa, kwa sababu wameshajua kanisa already iko kwa mji. Kwa hivyo sisi tunakupenda mtumishi wa Mungu, jinsi tumeingia hapa tulikuwa tumeangamia kabisa, lakini Mungu ameanza kuturevive. Kwa hivyo Mungu akupee neema, tutasimama kwa maombi na tutaendelea kuamini Mungu, maana hili kanisa litaenea Kenya mzima.
Hapa Nanyuki watu wengi hufanya kazi na yani wanatumia nguvu zingine, na sasa tunawatingiza ndio wanataka utoke, na sisi tungeomba Pastor usituache juu unatusaidia sana mpaka familia zetu, maisha yetu imechange. Kama ni biashara ambazo zimesimama si mahali zote ziishe na Yesu.
Kuna maandamano huko nyuma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, unajua sasa umeua nyungu za watu wengi area hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mapasta wanasema washirika wote wanakimbilia pande hii. Na sisi tunaingia pande hii juu tumeona usalama. Pastor, hii ndoa yote ukiondoka itaenda wapi? Na sisi wote hatutaweza, wengine wapate gharama ya kuja Solio. Kwa hivyo tukiomba Mungu tu wa neema, hiyo neema izidi mara hapa, maadui waone tukibarikiwa, maana sisi tutasimama na wewe, liwalo liwe, haturudi nyuma. Mungu wa rehema akubariki.
Amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sipora. Mimi nataka kutoa ushuhuda ya wakati alikuwa naweza nunua kiembe, nikifanya kila kitu yote inaharibika. Na wakati nilienda juzi nikatoka hapa kwa meza ya Bwana, nikaenda nikafungua kazi yangu kama kawaida. Kama siku mbili hivi imepita. Sasa wakati nilianza kazi nikaambiwa niangalia hapa chini ya mguu yangu. Hapa tunaweka vitu yangu ya mahindi na chomaga mahindi. Nikaambiwa, nikasikia sauti nikaambiwa niangalie kakoto liko hapo. Nifunue hiyo kakoto na kamepasuliwa. Sasa kufungua hiyo kakoto nikatoa. Wakati nilitoa hiyo kakoto nikaona kandege. Kandege kanatokea hapo kwa koto. Sasa nikienda kushika hii kandege, si kushika, kakafuruka. Kakaniambia, wewe angalia wewe upake mdomo rangi kama vile mimi nimepaka, lakini hutanishika. Sasa kandege wakati kameenda kalikuwa smart sana. Sasa wakakaniambia mimi hutanishika na nimeenda na upake rangi ukuwe smart vile mimi niko. Sasa kakaenda nikakaambia ushindwe katika jina la Yesu. Kakaniambia nitarudi.
Akamwambia utarudi, atarudi.
Niliota rafiki yangu mtoto wa kiume akawa amegonjeka sehemu ya uume wake. Ikanionyesha mara mbili, imegonjeka hadi ikajikunja, imejiroll. After 3 months tena nikaota kwamba kuna niliona mwanaume akang'oa yote yake akaweka kwenye plastiki akanipatia.
Uko na mume?
Sina, tunakusumbuana.
Ni kusumbuana.
Eh.
Ni ndoa. Ni masuala ya ndoa. Mmekaa naye miaka ngapi?
Nimekaa naye 5 years.
5 years.
Lakini amechukuliwa na mpango wa kando.
Kwa sababu aliye ndani mwako haruhusu mwingine. Unajua hivyo?
Eh.
Wewe uko na ndoa ngapi?
Mbili.
Kuna ndoa ya kiroho na kuna ndoa ya kimwili. Na ndoa ya kiroho imezidi nguvu ndoa ya kimwili. Unajua hivyo?
Ndio.
Wewe unajua hivyo?
Eh.
Sasa si ufanyie ukombozi ubaki na ndoa moja.
Amen.
Sio tumemaliza?
Tumemaliza.
Tukiwa Solio siku ya kwanza tuko naye mpaka leo.
Tulikuwa hapa.
Tulikuwa Solio.
Tulikuwa tunachapa makofi.
Solio.
Hatukuwa na hizi.
Hatukuwa na hizi. Solio wakati tumekuja tulikuwa hohehahe. Hata hatukuwa washirika wengi. Tulikuwa tunakaa kwa kahema kadogo nusu ya hii. Ndio Mungu akatujalia sasa washirika wakaanza kuingia ingia.
Alafu for your information, hii hema ni yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii hema sasa kwa wakati huu ni yetu. Tumeipata tukiwa kule ndio tumenunua tukiwa kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa huyu mzee anajua historia yangu vizuri. Babangu, Mungu akubariki sana.
Asante baba.
Na unajua natoka wapi? Nairutia.
Kutoka Nairobi.
Na hajaikosa ibada. Baba, Mungu akubariki.
Asante baba.
Amen. Kuna mtu alikuwa anahitaji wokovu,